Wa Neema TV ni yetu sote.
Jambo ndugu mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, uko nami Mr. Official P-Boy, nyuma ya kamera niko na Johnson Johnson, na leo tunakwenda kupiga story na moja kati ya madirekta nguli kabisa wa filamu hapa Kakuma. Tutakwenda kupiga na story mbili tatu kuhusiana na maisha yake ya sanaa, ilianzaanzaje, iliendaendaje. Tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Safi.
Tuanza na majina, kwa majina yako unaitwa nani?
Anaitwa Sultan Mabera the Great.
Sultan Mabera the Great. Sultan Mabera, sisi tunakutambua kama director wa filamu hapa Kakuma, moja kati ya madirector wakubwa sana. Ulianza sanaa ama filamu ulikuwa ni mwaka gani na mpaka sasa?
Sanaa tangu mwaka 2010 na 11 mpaka sasa, yaani ni karibu miaka 11 hivi.
Karibu miaka 11. Natoka uanze sanaa, wewe kama director umeshawahi kutoa filamu ngapi ama filamu ngapi ambazo ushawahi kuzirelease kuweka YouTube?
Filamu kwa upande wangu tangu nianze kujitambua mpaka sasa hivi ni karibu filamu tatu hivi, aidha nne hapo.
Tofauti na sanaa, kuna mambo mengine gani ambayo unajihusisha nayo?
Tofauti na sanaa, mimi ni mwalimu lakini pia ni counselor. Yeah, hivi ndio vitu ambavyo vina push maisha yangu kwa sasa hivi.
Na safari yako ya filamu ilikuwa kuwaje? Ilikuwa kuwaje mpaka ukasema kwamba wacha mimi nijitose kwenye filamu na nianze kufanya kazi ya filamu?
Mpaka sasa familia yangu huwa inanilaumu kwa sababu kwa upande wa Kenya zaidi sana nafahamika kama msanii wa filamu, lakini Tanzania wengi zaidi walikuwa wakinitambua. Sasa hivi ndo wameanza kunijua zaidi kwa upande wa filamu kwamba dogo na huko pia upo fresh. Umeona bwana kwamba nilianza na kazi ya mziki, nilikuwa naandika mziki, huu mziki ni wa kuimba na kurap, lakini pia baadaye nilipojitambua nikapenda sana tasnia ya filamu, kwa hiyo ikapelekea mimi kujihusisha na kubobea zaidi
kwenye mambo na filamu. Wewe kama director, kuna baadhi ya watu ambao umeshawahi kufanya nao kazi ama watu ambao ushakuwa nao kwenye mikono yako na wakatoka wakaenda kufanya makubwa zaidi sana kukuliko hata wewe?
Kuniliko mimi sina uhakika, lakini kutoka kwenda kufanya ya kwao, yes.
Kutajia majina ya baadhi ya wasanii.
Ni wengi sana. Naweza nikasema kwa hii kambi ni karibu asilimia 70 mpaka 80 ya wasanii unaowatambua wengi, naweza nikasema wamefanya kazi na mimi hasa katika mikono yangu kupitia kwangu. Na baba yao alikuwa ni Morning Star Art Production ambao kipindi kile ilikuwa ikifanyia Fuji ya Fuji shule ya msingi. Nafikiri wengi wakazi wa hapa wanatambua hilo.
Tunaenda hapo hapo hivyo kwamba umesema kwamba kuna wasanii wengi ambao umeshawahi kuwa nao na akaenda akafanya mazuri zaidi, akaenda akafanya makubwa zaidi. Wewe kama director, kuna wale wasanii ambao kuna wale wazazi ambao wanasema kwamba watoto wao wakiingia kwenye sanaa, wakianza sanaa wanaenda kuharibika, wanaenda kufanya mambo mabaya, uvutaji wa bangi, kana wanawake wanaingia kwenye umalaya. Wewe kama director unaambiaje wazazi kama nao?
Waswahili wanasema jasiri hasahau asili. Hii ikiwa na maana kwamba kama mtu ana jambo lake, sidhani kama sanaa ya filamu inaweza ikambadilisha, kwa sababu tumeona vijana kibao hawana talent yoyote na wameharibika. Unaponiona ni director na nimeandika kazi ambazo zingine ni zipo nje hata ya akili yangu, ila sijui sigara, sijui mrungi, sijui pombe, sijui mihadarati aina yoyote katika mdomo wangu, na ninaishi na mimi ni msanii ambaye labda kama ingekuwa usanii ni wendawazimu, pengine mimi ningekuwa tayari ndo mwehu na ndo mfano wa kwanza katika kambi hii. Kwa hiyo naweza nikasema sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anafuatilia industry ya filamu Kakuma au upande huu wa Turkana akawa hanijui, na kama ananijua nafikiri background yangu watu wengi wanaitambua, kwa haina maana ya kueleza zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema ile mentality ya wazazi kuhusu kupotoka kwa watoto wao dhidi ya tasnia ya filamu si kweli.
Wewe kama director, Director the Great, watu wanakuongelea sana kwamba ni director ambaye umetangatanga sana kwenye magroup. Mara unaenda, unajua group yako permanent ambayo ulikuwa nayo ni Morning Star, lakini kutoka Morning Star ukaenda Cluster. Yaani wewe ni director ambaye umetangatanga sana kwenye magroup. Je, kwa nini unatangatanga na kwa nini usisimame wewe kama wewe na group lako tu usimame na ufanye kazi zako?
Unajua Waswahili walishazungumza pale waliposema kwamba nyumba ambayo hulali ndani yake huwezi jua wapi panavuja. Kwa hiyo huu ni mtazamo wa watu, na ninapenda sana kwa sababu ukiona mtu anakutazamia jambo maanake anakupenda na anakufuatilia.
Lakini kitu asichokijua watu ni kwamba hakuna ninachotangatanga, ila labda watu ndo wanatangatanga dhidi yangu, hasa wasanii, kwa sababu kivyangu huwa najichukulia ni mtu wa kawaida, japo hadhi yangu kidogo iko na hali yake fulani, hasa katika tasnia yetu hapa. Kwa hiyo uwezo ukaniambia kuna kundi fulani hapa nyuma linahitaji msaada wangu na wana baadhi ya vigezo, na mimi nahisi muda upo nikakosa kuwasaidia. Sasa yule asiyojua akinikuta pale atapiga hesabu kwamba huyu juzi alikuwa na Morning Star, vipi leo yuko hapa? Kumbe nimeenda pale katika kutoa jambo fulani tu na si kwamba niko pale permanent. Hapana.
Kuna idea director ambayo mlikuja nayo kuweza kutengeneza Kakuma United. Na tasnia ya filamu kwanza tunataka kuongelea kwa nini filamu sana sana Kakuma iko chini? Iko kama tunavyoelewa kama nchi zingine filamu zinaonekana, zinaenda, wasanii wa filamu wanatoka. Kwa nini filamu iko chini haswa sana hapa kwetu Kakuma?
Kitu cha kwanza kinachoua filamu ya Kakuma ni Filmade. Filmade ndo anaua tasnia hapa, kwa sababu Filmade wao wanadili na maslahi yao binafsi, na ukizingatia wao ndo baba. Kwa hiyo wao wangehitaji tuwe na level fulani tungefika. Wao hawakuhitaji tangu zamani. Tumefanya na Filmade kwa miaka dahari, lakini cha ajabu tumekuwa tukiwanufaisha wao. Mfano mdogo, Filmade wanaweza wakatengeneza kazi yao ambao wanajua kabisa hii kazi itaenda viral. So ile kazi watakapoileta mikononi mwetu watatudanganya kwa vipipi vimia 200, mwisho tunawafanyia ile kazi yao vizuri na hata footage hatutowahi kuziona. Kitu kitakuwa kimekwenda hivyo. Kwa naweza nikasema muuaji wa tasnia ya filamu Kakuma wa kwanza ni Filmade. Achana mikwala sijui this is Filmade Productions sijui nini na nini, hapana. Mimi mpaka ushahidi ninao. Umenipata bwana?
Wakushow kwamba Filmade ndio inaua sana sana tasnia.
Na ukitaka ugundue hilo muangalie Ray sasa hivi yuko wapi?
Nyumbani.
Ray Ejide yuko wapi sasa hivi?
Nyumbani kiwani.
Yupo na Kakuwood. Na Ray alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa tegemezi pale Filmade. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba Filmade ndio, lakini sasa wao ndio wanaotumaliza. Ukija moja kwa moja njoo muangalie Abdul Patient. Yuko wapi sasa hivi? Sasa hivi aliibuka na ile inaitwaje sijui ile. Ile nani yake mwenyewe ile ambayo anakomaa nayo. Kwa nini asiwepo Filmade?
Hapo hapo director, hapo unaposema kwamba Filmade ndio inayoua tasnia ya filamu hapa Kakuma. Lakini pia kuna muungano ambao mlikuja nao idea mkasema kwanza mtengeneze Kakuma United. Na hiyo Kakuma United ni kundi ambazo yani mlichukua kundi zote za filamu mkaweza kuziweka sehemu moja. Hamuoni kama mmeweza kuua filamu zaidi sana nyinyi kama nyinyi madirector, kwa sababu ukiwa na ushindani wa huyu anatoa kazi, anatoa kazi, hata hiyo Filmade yenyewe itasema kwamba acha tuende tuone na watu tuweze kuwa support. Na kwa nini mkatengeneza Kakuma United?
Walishasema mfamaji aishi kutapatapa. Tushakufa na tushauawa na Filmade. Kwa hiyo lazima tuhangaike hangaike kujaribu kutetea uhai wetu.
Huoni kama Kakuma United ni kuweza kuendelea kabisa kwa sababu nyote mkijiweka sehemu moja mtakuwa mmeangamiza Kakuma United, kwa sababu mtakuwa mmeangamiza makundi mengine ya filamu, kwa sababu mkijiweka pamoja kuna wale wasanii nyinyi mtaangalia tu wale wasanii wale, huyu ndo msanii mkubwa, huyu msanii, hamtachukua wale wasanii chipukizi wale wadogo uweze kufanya nao kazi, hamtawachukua.
Hakuna raha kama kufanya kazi na mtu asiyejua. Nitakupa mfano wa Steven Charles Kanumba, Mungu amlaze pema huko alipo. Kuna watoto ambao wamewaacha sasa hivi wana maisha yao, na hiyo ni kupitia jina la hayati Steven Charles Kanumba. Umenipata? Kwa hiyo kufanya kazi na mtu mdogo, hii inaweza ikasababisha pengine yeye akawa na uwezo mzuri kuliko yule ambaye wewe unamuita mkubwa. Kupitia nyota yako na uwezo wako yule atafika mbali, kwa sababu mtu atakapoiona ile post, akishaona sura yako kwamba fulani yuko hapa, ataifuatilia na kupitia wewe atamjua yule mtoto. Kwa hiyo siwezi nikasema kama ni kuua. Na kama tulikuja na hiyo idea, kama nilivyokuambia, mfamaji aishi kutapatapa. Filmade alishatuangamiza na tukaona hatuna namna ya sisi kuweza kuacha kazi zetu kwa sababu ya ushubwada. Umenielewa? Kwa hiyo tukaona tu tukomae. Na Filmade anachotuvunja zaidi kwa sababu equipment zote anazimiliki yeye, lakini pia soko Filmade anajua lilipo, lakini anatuzuga tu na kanda mbili na sukari vilo mbili vilo vitatu ili kusudi tutulie, kwa sababu anatuchukulia poa, ila fresh tu.
Kakuma United Film Production, hiyo ni kundi ambalo lilitengenezwa na madirector wote hapa kambi, lakini tuweza kupiga story na director Lebon, na kuna maneno ambayo aliweza kuongea, maneno ambayo yalikuwa kama ya kashfa, lakini haikuwa ya kashfa vile ambayo anaweza kaniona kama vile mimi ni mtu mbaya na umeongelea nini na nini, lakini mlituambia kwamba director Stan alisema kwamba hiyo movie ilicost pesa nyingi sana kama 200,000 na lakini tulivyopiga story na Lebo akasema kwamba ni uongo, hiyo movie haikuweza kupiga hiyo nani, na hiyo movie hata ilikuwa kwa Kakuma United ilikuwa ni project ya Tisha. We kama director ambaye tena ulishiriki hapo ndani unaweza ukatuambiaje?
Ingekuwa project ya Tisha, manake mpaka usafiri wa kutupeleka kule nje ya kambi Tisha wangeshiriki. Ingekuwa ni project ya Tisha, manake mpaka maji ya kunywa Tisha wangeshiriki.
Lakini sasa cha ajabu, mbona watu wa Tisha walikuwa wakitudai kwamba hatujapata hiki, hatujafanya hivi? Ni kweli hatukutimiza kile walichokuwa wanahitaji. Ni kweli kuna baadhi ya siku ambazo watu walikuwa kidogo msosi ulikuwa unachelewa, hiyo ni kawaida. Hii ilikuwa inamaanisha kwamba watu walienda kule na njaa, kwa hiyo walipeleka matumbo zaidi. Hatukwenda kikazi. So naweza nikarudi kwa, kama ilikuwa project ya Tisha, Tisha tayari wangekuwa waliweka chini mikataba yote. Umenielewa bwana? Kwa sababu ilikuwa ni project yao kwamba sisi tumeenda kwao. Na kama ni project ya Tisha, kumbe Tisha watulipe pesa sasa. Umenipata?
Lakini wamesema kwamba equipment zote waliwapea free of charge.
Even though umeshasema ni project yao. Yeah?
Nyinyi mkatuambia kwamba ni Kakuma United.
Naweza nikasema ndio ni Kakuma United kwa sababu watu walichanga pesa zao. Na baada ya watu kuchanga pesa zao zikawasafirisha mpaka kule walipofika. Umenipata? Sasa unaponiambia ni project ya Tisha na kutokana na kauli zako au kauli za Bwana Lebon kwamba Tisha ni watu wenye ambao wameshajiweka sawa sawa. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Tisha sawa wanafaa mpaka sasa sisi bado tuna mirabaha ambao Tisha wanafaa kutulipa.
Director Lebon kuna maneno ambayo pia kuja akasema kwamba katika madirector wote hapa kambi yeye anakubali madirector wawili peke yake. Wengine wote hakuweza kuongelea sana, lakini alisema kwamba ni madirector wawili peke yake anaokubali ni yeye na Justin. Kwa hiyo wengine wote aliwaweka kando, kama nyinyi wote kina director Stan wote aliwaweka kando. Wewe kama wewe ulijifeel aje baada ya kusikia maneno yale?
Nilijifeel vizuri kwa sababu pale ndo upeo wa Lebon ulipoishia. Lakini kuna kitu naweza nikamkumbusha. Lebon wakati anaingia katika kambi hii, sidhani kama alikuwa anamtambua Justin Welborn. Lebon aliletwa katika mikono yangu na Bwana Response, anajiita Rex R Kabiso. Yule kijana alikuwa mdogo wangu wa karibu sana. So aliniletea yule jamaa, kipindi kile jamaa alikuwa azungumzi lugha isiyokuwa Kifaransa au Lingala.
Ndio Lebon.
Huyo namzungumzia Kalibanya.
Kalibanya.
Lakini cha ajabu ndani ya siku mbili alianza kuongea Kiswahili vizuri tu japo kilikuwa cha Kongo. Kwa ni kumaanisha kwamba Lebon ni mtu ambaye anatafuta kitu ambacho hana kwa sasa. Kwa ni mtu ambaye anafaa atulie sana cause ili ufike pale ni lazima umalize hapa. Asijipe sifa ya maskini kwamba kishapata matako analia mbwata, anatakiwa atulie kidogo kidogo, harakati zote zitafuata taratibu tu. Haina haja ya kuongea sana ama kuwa na kejeli ndio kuwa mkubwa, hapana. Ukubwa unaletwa na mashabiki. Au hao ambao unawachukulia poa. Hao hao ambao wanapoteza muda wao kukuangalia wewe official na mimi sasa hivi ndio wao wanakupatia ukubwa. Kwa hiyo naweza nikasema, alafu narudi katika Justin Welborn. Justin Welborn nafikiri kuna kazi yao moja wali launch, waliwahi kutualika kama Morning Star, nilikwenda pale mimi na Bwana Raki. Walijitahidi, ila naweza nikasema bado anafaa aendelee kukaa chini kuweza kujua madirector wazuri ni wakina nani.
Uko nami Mr. Official P-Boy, tuko ndani ya Mtoto wa Neema TV, tunaendelea kupiga story na director Sultan Mabera. Director, tunaenda hapo kwenye Kakuma United. Mulisafiri mkaenda paka Lodwar mkaweza kucheza filamu. Lakini filamu ile sana sana tumeiona kwamba ina representiwa sana sana na The Complete Actor. Hata wimbo ulirekodiwa ni maneno ya The Complete Director Stani, haikuweza kutajwa watu wengine wowote wale tofauti na mambo ya The Complete Actor. Stamp mapepa ilikuwa ni The Complete Actor. Wewe kama wewe na mlituambia kwamba ni Kakuma United, mbona ikawa mambo tena ya The Complete Actors?
Hii ni mara ya pili sasa Stani ananifanyia, naweza nikasema ni utovu wa nidhamu, kwa sababu katika Wheel of Sin mpaka title ya sinema nilitunga mimi. Umenipata? Baadhi ya mswada ni script niliandika mimi, lakini baadhi ya kazi kubwa kwa asilimia mpaka 75 ya ile kazi nilifanya mimi, lakini credit kwake kutoa inakuwa ni kazi sana. Alafu Stani kuna kitu kimoja ambacho hajui, asinichukulie poa. Naweza nikasema Stani ni director lakini ana uwezo wa kawaida. Umenipata? Kama mimi namsupport Stani, si kwamba ndo nisipotee kwenye game, hapana. Kwanza game lenyewe linaboa, utoto ni mwingi sana. Umenipata? Kama hivi anavyoongea, mara Lebon anaongea hivi, mara Stani anaongea hivi. Tofauti na watu kusema wakae chini watengeneze jambo ambalo lingetengeneza content na kuwavutia watu. Ndio maana watu wanatuchukulia sisi wote hatuna akili kupitia watu fulani ambao hawajitambui wao ni wakina nani. Kwa naweza nikasema kupitia hili swala la Mtanange kuwa based zaidi kwa upande wa The Complete Actors, naweza nikasema ni upumbavu wa Stani. Na ni upumbavu wa Stani, na bado unamwangalia kwa jicho la tatu. Nikiona hii kazi ikikamilika ikiwa na maadili na logos za The Complete Actors, Stani hawezi kusogeza pua yake nilipo, hasa katika kuhitaji kufanya kazi na mimi tena.
Lakini inaonekana kwamba Stani anawazidi ujanja, Stani ana akili, kwa sababu nyinyi wote mliweza kuua kundi zenu na mkaweza kufika pale The Complete na mkaweza kutengeneza kitu hicho ambacho mlichokiita ni mtanange. Lakini alikibeba kama yeye, hata gate pass mlizokuwa nazo kwa Lodwar zilikuwa ni za The Complete Actor vifuani nini. Inaoni kama Stani aliwazidi akili na kuweza kufanya kitu kama na hicho.
Stani alituzidi upumbavu, hakutuzidi akili. Kwa sababu mimi binafsi, labda ni kwa vile hukufika location kule. Mimi naweza ona jambo na nisiongee. Na si kwamba mimi ni mpumbavu, ila uwaga nafikiria tu nifanye nini. Au sio bwana? Kwa hiyo pale Stani alipoamua kufanya vile, ule si ujanja. Naweza nikasema ni upumbavu. Kwa sababu kupitia hii mtanange anaweza akakutana na madili makubwa ambayo yatasababisha sasa Stani aelekee kwenye pesa. Sina uhakika kama mtanange itampa pesa. Nimejaribu kupata malalamiko kutoka kwa Sam Juniper kwamba hadi producer amepewa mtu fulani, sijui anamuita sijui Omari. Huyo Omari hata mimi simtambui. Na hajui hata chumvi ilinunuliwa shilingi ngapi. Au labda Stani alimpatia producer huyo bwana mdogo, sijui ni mzee, sijui, bila kujua labda producer una maana gani. Labda nirudi tu kwamba bado tunajitafuta. Bado tunajitafuta. Lakini kutokana na kuchambua sana mchele, mwisho wa siku mtu huwa anapika mawe. Unanielewa? So wewe mwache endelee kubagua bagua sana huko anakokufanya yeye na ujanja ujanja mwingi ambao umeuita yeye wewe, kwamba mimi nauona ni upumbavu. Umenipata? Kwa sababu mtu mzima uwezo ukaja na ile idea alafu baadaye ugeuze ufanye jambo fulani. Mtanange ni kazi ndogo. Ni kazi ndogo. Nina kazi kibao nimeziweka ndani. Umenipata bwana, nyingi sana ambazo nikiachia leo. Leo hii ninavyokuambia nikiachia. Mfano nina story moja ambayo inaitwa Secret of Success. Nilipojaribu kuwafikishia ambao wanaojiona ni wakubwa hapa, kila mtu alikimbia. Kila
Ni director yupi ambao uliyemfikishia hiyo Secret of Success na akashindwa kuifanyia kazi?
Sikuwafikishia ili waifanyie kazi, niwafikishie ili wanisupport tufanye hii kazi. Wakaiogopa, waliofia maisha yao.
Kama director nani?
Hapo kuna Stani, kuna Raki, madirector kibao tu.
Ambao waliofia na wakasema kwamba wachana hiyo.
Sio wachana na hiyo. Mimi siwezi andika kitu niumize kichwa mtu aseme achana na hiyo. Hata wewe sasa hivi nikikueleza mwenyewe unaweza kusema hebu tuhadithie basi hata watu katika media wapate faraja kidogo. Kwa sababu ile kazi ingetoka hata wewe ungejifeel kwamba sasa fulani kaongea. Yaani ni kazi ambayo ilikuwa imebana sana hasa upande wa serikali yetu hii ya Kenya na UNHCR kadhalika.
Na director, kwa sasa una base sana tofauti na filamu. Twende katika filamu. Uko kwenye kundi gani ambao unaosimamia ama tu umekaa tu nyumbani ukipanga project tofauti tofauti?
Nina mpango wa kustaafu kwa sababu ya upumbavu huu ambao umezungumzia sasa hivi.
Lakini ikitokea mtu akasema kwamba Director Sultan Mabere anataka nifanye na wewe kazi, tusimame tuweze kupiga kazi, utakuwa upo tayari?
Siwezi kusimama kipumbavu sababu nimesimama for more than decade. Lakini nothing happened.
Akitokeza sponsor akasema kwamba nataka nifanye na wewe kazi hapa hapo ndio mimi nasimamia, utakuwa tayari ama kwa sababu nataka kustaff utastaff tu mazima?
Lazima sponsor mikataba iwekwe wazi, sio kwa sababu ni sponsor sitaki kumlia hela yake au aone kama vile anapoteza muda. Hapana. Ninahitaji sponsor aje na ajue kwamba tukitengeneza hii kazi itakwenda wapi na kule itakapokwenda italeta nini, ili yeye apate na mimi nipate.
Director, una mchumba?
Siwezi kukosa mchumba, why not?
Unaweza kutuambia jina yake anaitwa nani?
Nafikiri ni privacy zaidi.
Unasema ni private, lakini kuna wakati nimekuona umewahi kupost dada fulani hivi anayekaa K3 ukaweza kupublish na kuweka caption kali kali zaidi sana. So ukishakwenda Facebook, hiyo si private zaidi kwa sababu ushaweka Facebook watu wameshaweza kuona. Tuambie zaidi kiundani zaidi sana.
Napozungumzia privacy nakuwa namaanisha kwamba kuna baadhi ya vitu ni binafsi, though nilipost. Yeah, Susan yuko pale, huyo uliyemtaja.
Huyo ndio shemeji.
Unaweza ukamuita tu.
Kwa hiyo una mpango wa kumuoa yule mdada?
Na ndio maana akawa mchumba, japo mambo hayajawa dhahiri shahiri.
Ulikuwa nami Mr. Official P-Boy ndani ya Mtoto wa Neema TV. Nyuma ya kamera niko na Johnson Johnson. Director, neno moja kuweza kuambia mashabiki wako wanaokutazama kwa sasa na wale madirector wanaojiona kwamba wenyewe ndio kusema, wenyewe ndio wenyewe. Neno moja kuweza kuwashauri kwenda kuambia mashabiki zenu.
Kuna hadithi hafifu inazungumza muhtaji hanithi ilhali rijali. Jifanye tu mpumbavu na ili hali ya kuwa unacho kile ambacho unaweza ukaonyesha jamii. Watu wanaotutazama sasa hivi hawahitaji ngonjera, hawahitaji mbwembwe nyingi sana, kwa sababu chura siku zote anapenda maji lakini sio ya moto. So jitahidi kuachia kazi ambayo itakayokupeleka pale unapopataka, lakini si mbwembwe kibao. Kwa upande wa mashabiki zangu, msivunjike moyo na neno langu la kusema naelekea kustaafu, kwa sababu ya upuuzi tu wa watu ambao wanaojaribu kuongea. Ila kuna sentence ambazo bado najaribu kutunga, zitakaponyooka wenyewe mtafurahi. Naam.
Ulikuwa nami Mr. Official P-Boy ndani ya Mtoto wa Neema TV. Nyuma ya kamera ni Johnson Johnson. Thank you for your time, my brother.
Thank you.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.